Agricultural constraints in Tanzania, mnaona hiyo listi. All those are the constraints. Lakini tunasema access to finance, major constraint ni productivity, access to agricultural inputs. Lakini kuna mambo ya land ownership, soil fertility, pests and diseases, low price of agricultural produce, access to land, cost of input, irrigation equipment, transport cost, hizo za conflict za hii ni survey ambayo tulifanya kuangalia what are the major constraints ambazo ziko kwenye agro sector, so that it can help the government develop different strategy to unlock those issues. Sasa the key government interventions ambayo tumefanya: increase the national budget for the agricultural sector from 125 million USD 2021-2022 to 413. Yani sasa hivi bajeti ya Wizara ya Kilimo inakimbilia 1 trillion shilling, na waziri wa fedha kaniahidi mwaka kesho tutakuwa 1.5, na waziri wa mipango yuko hapa. Na mimi sikualika bahati mbaya. It's true because ili tuweze kufikia lengo aliloliweka Mheshimiwa Rais, nitawaonyesha huko mbele. The investment required for the agricultural sector by public funding is an average of 1.5 trillion for the next 8 years ili tuweze kuattain growth rate ya 10%. Kwa hiyo tume increase budget yetu, huu ni mwaka wa pili mfululizo tunaongeza bajeti. Lakini enhance research and development of seed and seed multiplication katika maeneo ambayo tunawekeza sana, na thanks for the private sector, na nataka tu ni acknowledge involvement ya private sector kwenye uzalishaji wa mbegu. Nawashukuru sana, na ni mwelekeo wa Wizara ya Kilimo kuwa na ZAMSEED zetu, kuwa na SEEDCO zetu ambazo ni local, kwa sababu hatuna sababu ya serikali kujisifia tumeshikilia ardhi za kuzalisha mbegu halafu hatuwezi kuzi-optimize 100%. Nawashukuru sana local ambao tulivyowakaribisha wamekuja, wameanza kuzalisha. Sijui mwenyekiti wa seed producers kama yupo. Yule pale mwenyekiti wao wa seed producers wa Tanzania. Thank you very much. Na nataka for the first time our production ya seed mwaka huu tumekwenda almost 50% ya annual demand. Kwa mara ya kwanza tumefika 50% ya mahitaji yetu ya ndani. Mahitaji yetu ya ndani ni 120,000 metric tons, tumefika leo tani 60,000. Na tunapozungumzia mbegu gani? Tunazungumzia mbegu za mazao 13. In our priority kwenye food basket is not everything. Nchi hii inazalisha mazao 80 na kitu, karibu 90. But we have the 13 crop ambazo ni priority. Ambazo zina sifa gani? Zina contribute kwenye food security, zina contribute kwenye ajira, zina contribute kwenye export na zina contribute kwenye industrial processing. Haya ndio mazao tunayoyapa priority, sio kila kitu. Sasa increase irrigated area from 822 to 8.5 million hectares by 2030. Mwaka 2021 eneo letu la umwagiliaji lilikuwa ekari 720,000, kati hekta 720,000 kati ya hekta milioni 29. Sijui tumeelewana jamani. Eneo linalofaa kwa umwagiliaji kwenye nchi hii ni 29 million hectares. Bajeti ya mwaka wa kwanza tukaongeza hekta 95,000 na bajeti ya mwaka huu tunaongeza hekta 95,000. Ndio maana nimesema kwamba waziri wa mipango na waziri wa fedha lazima tufike angalau public investment ya 1.5 trillion for the next 7-8 years ili tuweze kuattain lengo la kufika hekta milioni 8.5 by 2030. Lakini eneo jingine ni establishment of block farm system for youth and women investment. Na naomba nieleweke kwenye block farm system, sasa hivi serikali tumeamua kwamba tuna establish block farms Mfano sasa hivi tuna block farm Dodoma mbili, moja iko inaitwa Membe, ingine Dogoe. Tuna develop new block farm Singida, wilaya ya Ikungi. Tuna develop another block farm wilaya mkoa wa Njombe ya karibu ekari 87,000. Tuna develop another block farm Chunya ekari 57,000. Why? Because we believe to bring in youth and women into agro ambao they are not currently practicing agriculture, lazima tuwe tuna nuclear farm, and this is where we want investors to come in. Serikali inachukua land, tunapima ardhi, tunajua crops zinaweza kuzalishwa, tunapeleka basic infrastructure. Moja ya basic infrastructure ni maji, kwa sababu kilimo kinahitaji maji, sio kwamba kinahitaji mvua. Tukiweza kucollect maji ya mafuriko, mi huwa mafuriko yakitokea Dar es Salaam na nasema da, Mwenyezi Mungu, basi ndio hivyo. Yaani haya maji ya daa haya ya Msimbazi, na huwa namtania Kitila, naambia umefika wakati Dar es Salaam nianze kuwagawia mbegu za mpunga muwe mnapanda, kwa sababu inawezekana mmevamia ardhi za kilimo kujenga. Lakini we get a lot of water for a very short period of time, alafu yale maji yanapotea. So serikali tunapo develop hizi block farm system for youth and women and for investment purpose, tunakutaka wewe mwekezaji njoo, tutakwambia we give you 5000 acres labda hapa kwenye block ya 20,000 acres. Halafu condition yetu ya kwanza, utakuwa off-taker wa outgrowers wanaokuzunguka ambao tutawagawia eka 10 10, eka 20 20, eka 5 5 kutokana na nature ya crop. Sasa land tukikupa, hatukwambii tulipe, hapana, tuta sign performance agreement na wewe, halafu tutakupa time frame ya wewe kuidevelop ile ya kwako. Ya hawa outgrowers is the role of the government to develop, na sisi tunakufacilitate data. Apart from that, tunakufacilitate the basic infrastructure, zingine utafanya mwenyewe. Nashukuru sasa hivi kutangaza tu applications zilizokuja ni nyingi kuliko uwezo tulionao, which is a very good thing. Tumeamua ku enhance extension services kwa kuwapatia pikipiki, tablets, tunapeleka soil kits kwa extension officers to provide the soil service and health ya soil kwa wakulima wadogo, kwa sababu wakulima wadogo wanapolima hawajui analima mahindi, inawezekana kwenye eneo ambalo halifai kulima mahindi. Thanks to the government and thanks to the president to take this route ambayo tuna nani. Lakini tuna establish kitu kinaitwa Agricultural Development Fund to facilitate development activities and stabilization fund. What we believe, there is no way we can protect the current smallholder farmers if we will not have this fund. Namshukuru Waziri wa Fedha na Waziri wa Mipango. It was a huge discussion within the government, lakini finally tukaelewana na mwaka huu tumepitisha sheria ya kuanzisha ADF. So where are we going to get the ADF? ADF itapatikana kutokana na budget ya serikali, lakini tozo tozo ambazo serikali imekuwa ikikusanya kutoka kwenye mazao, zile tozo zitaingia kwenye huo mfuko. Zikiingia kwenye huo mfuko, zitarudi kusupport sekta ya kilimo. Tumeanza kwenye korosho, export levy, badala ya kwenda kwenye mfuko wa Mwigulu 100%, mwaka huu ameruhusu 50% inarudi kwenye korosho input. Tutaendelea kujadili naye ili 100% irudi kwenye korosho. Reduce the interest rates to 9%. Na mimi nishukuru sana, the first bank to go to this route was TADB. Then commercial bank zikaja. Na nadhani as a country we must start a discussion ya what is the role of TADB? Is it a development bank or is it a commercial bank? The central bank has to make this decision. Lazima.
Kwa sababu TADB for some time imekuwa ikifanya shughuli za commercial bank. Sasa if it is the role ya TADB a development bank, then we as a country we need a strong policy ya kuifanya TADB to become a development bank. Nashukuru majadiliano yameanza, na juzi mmemwona waziri wa investment katuunganisha TADB na mfuko wa wakulima wadogo. Kwa hiyo tunaendelea kumconvince asituunganishe mfuko wa wakulima wadogo, kwa sababu TADB yeye ni development bank, sisi ni input trust fund. We are not making profit. Another area ni development of storage infrastructure for post-harvest management. Hii ni juhudi imeanza serikali, lakini hii area hatuwezi kufanikiwa peke yetu. Leo hii by 2021 our post-harvest loss was almost 30%. Thanks God now we are almost 15% kwa different intervention. Na lazima tufike at least 5% ya post-harvest loss. Lakini the sector kama horticulture bado inakabiliwa na huge losses kwenye post harvest. Private sector imetusaidia sana. Taasisi kama TAHA, especially kwenye horticulture, they have done good job kwenye ku reduce the post harvest losses ya horticultural crops. Na kwenye moja ya sector ambayo inakuwa very fast ni horticulture subsector ambayo inakuwa katika sekta ya kilimo ndio inayokuwa kwa wastani wa 7% sasa hivi, wakati other subsector zinakuwa kwa wastani wa 3%, 4%. Horticulture is going very fast na driven by parachichi. Lakini all our parachichi are going through Kenya because of lack of cold chain facility. Serikali sasa imeanza kujenga cold chain facility, na tunapozijenga tutawakabidhi sekta binafsi kuendesha, sio sisi, because ikiharibika kitu mpaka niandike dokezo alafu liende kwa katibu mkuu, mchakato, Mwigulu aangalie kama kuna kifungu cha kununua bolti iliyoharibika mlangoni. Haiwezekani. Kwa hiyo tumeanza kujenga, tutatangaza, tutawapa sekta binafsi kuendesha.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.